Taarifa za motomoto ni kwamba mtani wako yuko Afrika Kusini na anacheza dhidi ya timu inayocheza Bundesliga ya kule nchini Ujerumani inaitwa Augsburg. Kwa namna gani hii kitu inakutetemesha ukisikia kutoka kwa mtani?
Hainisumbui hata kidogo, ni vitu vya kawaida mno, wala havinitii pressure. Simba Sports Club tumeshacheza na Valencia,
Sevilla wale. Ndio.
tumecheza na Sevilla hapa Dar es Salaam. Simba Sports Club tumeshacheza na timu kutoka Urusi, tena tulichezea Abu Dhabi, mji wa kitajiri kweli kweli. Kwa haya ni mambo ya kawaida mno kwa timu kama Simba. Wao ndio kwa kuwa wanaanza kupata exposure ya kucheza na hizo timu, ndio unaona wameingia kiwewe, lakini kwa sisi Simba Sports Club hayo ndiyo maisha yetu ya kawaida mno.
Kumekuwa na maneno kwenye vijiwe vyetu vya pombe na kahawa. Watu wanazungumza kwamba walau Simba amepata cha kufurahia baada ya mzee Magoma kuibuka. Kuna namna yoyote hiki kinachoendelea ndani ya mtani wako kimewapa faraja wanachama na mashabiki wa Simba?
Haitupi faraja, ila tunafurahi tu kuona wanacharurana na adui muombe njaa, na kusema ukweli tunasikia raha namna ambavyo wanavurugana, na tungependa kuona wanavurugana zaidi, na sisi jukumu letu ni kuendelea kutia petroli kwenye nyumba ya jirani iendelee kuwaka zaidi.
Si ndio faraja yenyewe?
Ndio raha yetu tukiona wanafukuzana fukuzana ofisini, na kwa hili hatuwezi kuificha furaha yetu. Furaha yetu ni kubwa mno kuona wanaparurana, yani tunajisikia raha vibaya mno, lakini haitupi faraja. Faraja unaipata kwa jambo lako wewe binafsi kufanya vizuri. Unajua kuna tofauti kati ya faraja na furaha. Na furaha unaweza kuipata kama hivyo wakina mzee Magoma wanapodai haki yao, lakini faraja unaipata pale ambapo timu yako inafanya vizuri. Kwa hiyo Simba yetu hivi sasa kwa aina ya usajili ambao tumeufanya tunapata faraja, lakini furaha tunaipata kuona mzee Magoma anakwenda kupata haki yake ya msingi.